Bana, moja ya kauli ambayo imesambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kauli ambayo inamhusu Profesa Palamagamba Kabudi. Hii kauli imesambaa mno na kila mtu ameijadili kutokana na mtazamo wake. Sasa Kigogo 2014 pia naye ameijadili kauli hii ya Profesa Kabudi kutokana na mtazamo wake. Ni kauli ipi na Kigogo kaandika mtazamo upi? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Kauli ya Profesa Kabudi inasema hivi na nukuu: Dr. Samia Suluhu Hassan ametimiza mambo makubwa ambayo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyatamani lakini hakuweza kuyafanya. Profesa Palamagamba Kabudi. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndio maneno ambayo kayasema Profesa Palamagamba Kabudi. Sasa Kigogo 2014 yeye akatoa mtazamo wake ni kwamba Kabudi ni msomi ambaye alishaamua kujitoa ufahamu ili tumbo lake lisikae na njaa kipindi cha meko alimuita Mungu. Du, mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo kayaandika bwana Kigogo 2014. Mtazamaji wa Bongo Super Media, pengine Profesa Palamagamba Kabudi kazungumza maneno hayo akiwa na mtazamo wake kwa sababu rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kweli kuna mambo mengine ambayo ameyafanya ambayo marais wa zamani walikuwa na ndoto ama vision ya kuweza kuyafanya hayo mambo, lakini kwa kipindi hiko ilikuwa ni ngumu kuyafanya. Mpaka hivi sasa imefika awamu ya Rais Samia ameweza kuyafanya hayo mambo. Ndio maana Profesa Palamagamba Kabudi kazungumza kauli hiyo. Pengine watu wanaweza wakasema kwamba ni kejeli ama amesema vibaya kuhusiana na baba wa taifa, lakini ukitazama kwa namna moja ama nyingine utagundua kwamba ni kweli kuna baadhi ya vitu Nyerere alitamani vipo Tanzania, lakini yeye alishindwa kuvifanya, wamekuja kufanya wengine, na sio dhambi wala si makosa. Je, wewe mtazamo wako ni upi? Andika hapo katika sehemu ya comment.